Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. MSETO Media, together everywhere. Kimjini mjini wanasema Harmonize ajibu mapigo, amuonyesha Diamond jeuri ya fedha, ashusha private jet, chopa mpya kabisa. Eya, mambo vipi mtongo wa thamani kabisa MSETO Media. Hapa unasikiliza na kutizama bonge moja la channel MSETO, alafu unamalizia Media. Asante sana kwa mwanafamilia wangu wa faida ambaye tayari umekwisha kusubscribe kutoka kule 254 Kenya, lakini 256 Uganda na 255 nyumbani Tanzania. Saluti kubwa sana kwako. Wewe ambaye bado huja subscribe au ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatizama chaneli hii, ni kusi usubscribe sasa ili kujiunga na wajanja wengine ambao tayari wamekwisha subscribe. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele itakayokuja. E bana, sasa hivi tukisema mziki wa TZ unalipa, basi tunakuwa tunamaanisha. Na hatusemi unalipa tu, bali tunasema hayo kufuatia na yale yanaonekana kutoka kwa wasanii wetu wa Tanzania. Tumekuwa tukiona siku hizi wasanii wa TZ wakiishi maisha mazuri, mijengo mikali, ndinga za gharama kubwa kabisa, lakini pia uchumi binafsi wa wasanii wa sasa umebadilika tofauti na hapo zamani. Sasa hivi wasanii wanamiliki mijengo ya thamani, migorofa kule Oysterbay, Masaki, Mbezi Beach na kadhalika. Wanamiliki ndinga kali sana. Kwa mfano Mondi ana Rolls Royce, Cadillac Escalade, BMW, Prado V8 na kadhalika. Konde Boy Harmonize yeye anaenda na Land Rover Defender New Model, ili hapa alolipa jina la Kajala 3, Range Rover kadhaa, Benz, Prado V8 na kadhalika. Kwa upande wa Nandy na Billnass, pale tunakutana na Prado V8 ZX, Range Rover Vogue na Land Rover Defender pia. Nimesema nikugusie kidogo hayo ili kuonyesha thamani wa kifedha muziki wetu ulipofikia, ambapo gari zote hizo nilizokutajia ni za mamia ya mamilioni. Siku hizi yenyewe unaambiwa wasanii wakubwa TZ wanafanya show kwa gharama ya mamia ya mamilioni pia. Hili likithibitisha game ya Bongo Flava pia imefly over and over and over. Sasa tukirudi kwenye pointi bana, ni kwamba kuhusu mandinga ni kama wasanii walishamaliza. Ushindani wa nguvu sasa ukahamia kwenye vyopa. Yaani hapa namaanisha private jets, kwa Kiswahili ndege binafsi, ambapo tulikuwa tunaona wasanii wakubwa nje tu ndo walikuwa wakitumia private jet, lakini ghafla bin vu Chibu Dangote, Diamond Platnumz akafungua anga la Tanzania kwa kuanza kutumia private jet, yani ndege binafsi kwenye safari zake, ambapo Mondi alitumia akienda kuwaona wanaye South Africa for first time, lakini akienda Mombasa Kenya kuperform kwa harusi, Abidjan Ivory Coast kwenye Mother Africa, Dodoma kwenye mkutano maalum wa CCM, Ghana, Lagos kwenye harusi ya Jux na Priscilla, Zambia, Uganda na kadhalika, ambapo unaambiwa mambo ya private jet wesikiaga tu, lakini kukodisha ni mabegi ya pesa, hasa hizi za jeti ambazo hazina mapanga. Anyways, sasa baada ya Mondi kuzurura na ndege binafsi, na kama unavyojua ushindano wa muziki nchini, Team Mondi ikaanza kumpiga madongo Makonde kwamba yeye hana mabavu ya kupanda chopa binafsi. E bana, Makonde sasa kaja kwa kasi na kusema usinitanie, mtu si mtu. Ninavyokuambia hapa ni kwamba inadaiwa Konde Boy Harmonize ameshusha private jet toka nchi fulani jirani na kutua nayo nchini Tanzania. Kisha Makonde akafungua mabegi na kuitumia kwa safari yake yeye na timu yake kuanzia June 16, 2025 kutoka Dar es Salaam kuelekea kule kanda ya Ziwa Mwanza kwenye ziara za Rais Samia, ambapo Harmonize huaga ana perform. Inadaiwa jeti inamsubiri uwanja wa ndege Mwanza amalize show zake ili kuweza kurejea Dar es Salaam. Konde Boy alitia timu uwanja wa ndege wa Dar akiondoka na msafara wa gari zake zote za thamani, kitu ambacho wengi wamekipokea kama ni majibu kwa kaka yake au baba yake muziki Diamond Platnumz, ambaye na yeye hutumiaga staili hiyo hiyo anapoondoka. E bana, swala hili hapa linazidi kuonyesha thamani ya muziki wetu ulipofikia, kwani kukodisha ndege sio sawa na kukodisha Bolt ama Uber. Na ndio maana hata vigogo na viongozi wakubwa wa serikali hupanda ndege za kawaida lakini VIP. Hili ndo swala lilotokea kwenye upande wa entertainment, na sisi MSETO Media tukasema tukusogezee hapa. Tuachie maoni yako hapo chini. Je, wewe unaona ni pesa za muziki zinazowapa maisha hawa wasanii wetu kadhaa ama kuna jingine? Mimi ni Princess Kiuli na hii ni chaneli yako pendwa MSETO Media. Tukutane wakati mwingine. Ciao.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.